Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uhali gani mtazamaji wa MUM Online TV? Karibu katika kipindi cha Salamu za Ramadhan. Ni kipindi ambacho kinakupa fursa ya kusikiliza salamu kutoka sehemu mbalimbali kutoka Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro. Utakuwa na mimi mtangazaji wako Hawa Madua. Twende tukajionee baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro wanapenda kutuma salamu kutoka wapi na kwa wakina nani. Tunaye hapa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, atatuambia anaitwa nani na anasoma kozi gani. Karibu.
Asante. Kwa majina naitwa Muzaffar Muhammad, ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu bachelor degree ya Business Administration katika specialization ya course ya marketing.
Naam, huyu anasoma kozi ya marketing. Ungependa kutuambia ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhan unapenda kutuma salamu kwa wakina nani na kutoka wapi?
Salamu zangu za kwanza ningependa kuzituma kwa familia yangu. Ni mama yangu na bibi yangu waliopo Dar es Salaam Chanika. Salamu zangu za pili napenda kutuma kwa wanafunzi wenzangu wote ambao nasoma nao kozi ya Business Administration mwaka wa tatu katika chuo cha Waislamu cha Morogoro MUM.
Naam, shukran sana. Na una maoni gani ya kuwashauri Waislamu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nini wazingatie?
Kwa Waislamu wenzangu, jambo la kwanza ningependa kuwashauri kama tulivyoelezwa ndani ya Qur'an tukufu kwamba katika mwezi huu ni mwezi wa baraka na ni mwezi ambao kwetu Waislamu kama umekuja kutukumbusha katika kufanya mambo mema na kuachana na maovu. Kwa hiyo kama ilivyokuwa dhumuni tu la mwezi huu, tujitahidi sana katika kutekeleza ibada za swala na kufanya mambo mema zaidi ambao tunabidi tuwe tunaendeleza hata baada ya kuisha kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani.
Naam, shukran sana. Huyu alikuwa ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, ameweza kutupa nasaha zake za kuutii na kuheshimu mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Naam, mtazamaji wa MUM Online TV, tumerejea kutoka mapumziko mafupi na tumetoka kujionea baadhi ya wanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro wameweza kutuma salamu zao kwenda wapi na kutoka wapi. Njoo tujionee mwanafunzi mwingine wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro anaitwa nani na atajitambulisha anapenda kutuma salamu za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kwa wakina nani. Karibu.
Ni mwanafunzi wa mwaka wa tatu. Katika Ramadhani ningependa kutuma salamu zangu kwa familia yangu kipenzi Mama Kasim, lakini vile vile ningependa kutuma salamu kwa wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro na wanafunzi wote wa vyuo vikuu Tanzania. Lakini vile vile ningependa kutuma salamu kwa wanafunzi wote wanaosoma Kiswahili kwa maana CHAWAKITA kwa ujumla wao kwa hapa MUM na maeneo mengine.
Shukrani sana Mr. Kasim, na ungetueleza ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani napenda kuwashauri nini Waislamu, nini wazingatie ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Mimi nafikiri katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhani ni mwezi bora miongoni mwa miezi yote 12. Kwa ni vyema tu kufanya mambo yaliokuwa mema na kuweza kusafisha yale makosa tuliyofanya katika miezi mingine, na kwa jumla kabisa tungeweza tu kurudi kwa Mwenyezi Mungu, maana ndo njia sahihi na ndo njia iliyonyooka.
Shukrani sana. Huyu alikuwa ni Mr. Kasim, mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Waislamu Morogoro, ameweza kutuma salamu zake. Na twende tukajionee baadhi ya wanafunzi wengine wana lipi la kusema ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Kikuu cha Waislamu Morogoro ana yepi ya kusema ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani? Atajitambulisha anaitwa nani na anasoma kozi gani. Karibu.
Asante. Kwanza niseme assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mimi naitwa Shamsi Jumanne Hamadi, ni mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro. Nasoma program ya sayansi na ualimu, yani Bachelor of Science with Education, mwaka wa pili.
Naam, shukrani sana Bwana Shamsi, na una ushauri gani wa kuwashauri Waislamu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, nini wazingatie?
Ndani ya mwezi huu wa Ramadhani naweza nikasema kitu kikubwa sana. Mwezi wa Ramadhani una mambo mengi sana, lakini jambo kubwa ambalo linasemwa kwenye vitabu na mashehe wengi wanasema ni kudumisha ibada. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa ibada, ni mwezi ambao unapatikana ibada nyingi sana. Yaani maana yake Ibada inawezekana zilikuwa zinafanyika awali kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, lakini mwezi mtukufu wa Ramadhani zile ibada zinakithirishwa. Yaani kama mtu alikuwa anasoma Qur'ani basi ndio anasoma kwa wingi, kama mtu alikuwa anasaidia masikini ndio anasaidia kwa wingi. Kila ibada ambayo ilikuwa ikifanyika kabla ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, mwezi huu wa Ramadhani inatakiwa ifanyike kwa kiwango cha juu kabisa.
Naam, shukrani sana. Na hayo yalikuwa ni maoni na ushauri wa Bwana Shamsi. Ameweza kutushauri Waislamu ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia kuna kutuma salamu. Angependa kutuma salamu kwa akina nani na kutoka wapi ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani?
Napenda kutuma salamu kwa kwanza kabisa napenda kutuma salamu kwa mwalimu wangu mpendwa, mwalimu wangu wa Kichina anaitwa Talik Omar. Lakini salamu zingine za dhati napenda kuzituma kwa uongozi mzima wa serikali ya wanafunzi kwa kuhakikisha mpaka sasa hivi wanafunzi wanasoma katika mazingira mazuri, mazingira ya amani na kila jambo linaenda vizuri. Lakini salamu za mwisho nizitume kwa wanafunzi wote wa Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro kwa upendo wao na ukarimu, jinsi ya wanavyoishi katika mazingira haya yetu ya Chuo Kikuu cha Kiislamu cha Morogoro.
Naam, shukrani sana. Naam, mtazamaji wa MUM Online TV, natumai umeweza kusikia salamu na maoni pamoja na ushauri ndani ya mwezi huu mtukufu wa Ramadhani kutoka kwa wanafunzi sehemu mbalimbali. Kufikia hapa hatuna la ziada zaidi la kusema. Napenda kumtakia salamu za mwezi huu mtukufu wa Ramadhani baba yangu kipenzi popote pale alipo, Bwana Madua Mrisho Rusumbanya, shukrani sana. Lakini shukrani zingine zimuende mama yangu kipenzi Asha Hamidu walioko Kigoma, shukrani sana. Lakini shukrani zingine ziwaendee ndugu zangu wote, wadogo zangu wote popote pale walipo, kaka yangu Omar popote pale alipo. Lakini shukrani zingine zimuendee Bwana Ngoswe, director wangu kipenzi popote pale alipo, Baba Kitobosho aka Ngoswe, shukrani sana. Lakini shukrani zingine zimuendee mwalimu wangu kipenzi Mr. Hamad wa MUM Online TV, wa MUM FM. Lakini shukrani zingine zimuendee baba mkwe aka Kirmal Meena popote pale alipo, shukrani sana zote ziwafikie, na shukrani zingine zimfikie Madam Sharifa popote pale alipo pamoja na mume wake Mr. Hassan. Kufikia hapa hatuna la ziada, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Tukutane wakati mwingine tena, bye bye.